Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwa muda wote tuliokuwa tuko hapa. Kikubwa maandalizi tunaendelea kufanya vizuri na wachezaji wote wako vizuri na kila mchezaji ana hali ya mchezo, na ukilinganisha na mchezo uliopita tuweza kupata matokeo ya draw, lakini tunautazama mchezo huu kwa jicho lingine, hakuweza kupata pointi kwa ajili ya kujiweka vizuri katika group letu. Kwa hiyo kila mchezaji anajiandaa vizuri na tunafanya mazoezi kwa bidii zaidi ili kuweza kufanya vizuri katika mchezo wa Jumapili. Na imani mchezo utakuwa mgumu, lakini tunaenda kupambana kwa ajili ya kuweza kupata pointi tatu. Kikubwa anachoweza kuambia mashabiki wa Simba waliokuwa Tanzania waweze kuiombea timu yao na tuombee wachezaji kwa ajili ya kuweza kufanya vizuri katika mchezo huu.
Pengine hali ya hewa mmeionaje ndani ya Morocco?
Hali ya hewa ipo, hali ya hewa ni ya baridi, lakini na ndio maana viongozi walichukua jukumu la kuweza kufika huku mapema ili kuweza kufanya at least mazoezi kuweza kuzoea hali ya hewa, lakini na imani kwamba mpaka sasa hivi tumeweza kuikeep vizuri hali ya hewa na imani mpaka siku ya mchezo tutakuwa tuko vizuri na hali ya hewa haitatusumbua sana kama ambavyo tungeweza kuja siku moja huku kabla ya mchezo.
Wapinzani wenu unawaonaje ikiwa ndio ambao mnakabiliana nao zaidi kwa pointi kwenye kundi lenu? Mnaona mkienda kupata chochote kwenye mechi hiyo?
Kikubwa sisi tunaangalia mchezo na tunafuata plani za mwalimu alizotuandalia. Kikubwa tunajua wapinzani wetu tunakaribiana nao pointi, lakini ndo wametoka kupoteza mchezo uliopita na sasa wako nyumbani. Kwa hiyo tunajua jinsi gani watauchukulia mchezo na sisi tunahitaji point ili kujiweka vizuri katika group. Na imani ndio maana mchezo nikasema utakuwa mgumu kwa sababu pande zote mbili tunahitaji matokeo ya kuweza kujiweka vizuri katika group.
Na ukiwa kama moja kati ya manahodha, una nini cha kueleza wana Msimbazi ambao wanatumaini makubwa kutoka kwenu?
Kikubwa mimi kama Shomari Salum Kapombe na mchezaji wa Simba, na waambia wanachama na mashabiki wote wa Simba waweze kutuombea kama walivyokuwa wanafanya katika michezo iliyopita, na imani mchezo huu utakuwa mgumu, lakini na imani kwamba dua zao, maombi yao yataweza kutufanya sisi tuweze kufanya vizuri katika mchezo huu.
Na tofauti na maagizo ya kocha, nyewe kama wachezaji huwa mnaambiana nini? Ukiwa moja kati ya manahodha, mnaambiana nini sasa kuelekea kwenye mechi hii mnaoenda kuwavaa RS Berkane?
Kikubwa sisi wenyewe kama wachezaji huwa tunahamasishana, kila mchezaji aliwekee akilini na aweke mchezo huo katika akili yake kwamba timu inahitaji matokeo katika mchezo huo ili kuweza kusonga mbele.
Leave that balls. We're gonna run off with that balls the whole day. I wouldn't even bother myself with those balls. Seriously. I mark my jacket because everyone is the same.
Where?
At the back here, I just make color, and on the side here this label. Oh shit, this label, I cut this label. But you can make your own marking. Yeah, that's why I say I'm not even worried about those balls. I'm gonna waste my time to run after these balls. So I mark my jacket because everyone's got the same.
Everyone.
So on the back of the label, I just put my initial and I leave it. And on the side, there's another label on the side. I cut that label so that I know it's my label. I cut it a certain way.
9.
I'm not sure when he wants to train him. It's not going to be possible. You see him training on Sunday. Not going to be able to train on Sunday. We'll see. We do an assessment tomorrow, and the coach can decide if he wants to. But I am not going to say yes or no. I think we mustn't get involved in that.
Hey, drink water.
Let them do the decision, not me or you. I'm not going to.
Line up.
One, 2, 3, 4.
Hey, Corona.